Japo Kituro kumetulia, ni kijiji kilichofumba mengi. Ni hapa ambapo Mzee Kiptoo Chepkirui ameishi tangu alipostaafu mwaka wa 88 kutoka idara ya polisi. Na huku taifa likiadhimisha sikukuu ya Madaraka, anajiliwaza nyumbani pamoja na wajukuu wake. Japo hana televisheni kijijini, anajivunia kujua kuwa ana uhusiano wa kipekee na anayeongoza sherehe hizo katika kaunti ya Nakuru, Rais Uhuru Kenyatta.
Baada ya Jamhuri tulikuwa madereva sita katika State House na sergeant moja.
Alikuwa amechaguliwa kuwa dereva wa familia ya marehemu rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta, na majukumu yake haswa.
Tulikuwa tukipeleka watoto shule, yani nursery school, ilikuwa ni watoto watatu, Uhuru ambaye sasa ni president na Muhoho na Nyokabi.
Ulikuwa mwaka wa 66 na wakati huo Rais Kenyatta alikuwa kijana wa miaka 6. Kulingana na mzee, hata utotoni alikuwa mkarimu, kijana aliyependa watu.
Na ilifika wakati mmoja nilipeleka yeye kutoka State House mpaka Gatundu kwa nyumba ya president. Kabla hatujafika kule, aliniuliza, wewe dereva, kwa nini wewe bado kupewa sergeant? Nikamwambia mimi sijapewa sergeant. Akaniambia nani napeananga? Nikamwambia ni baba yako ndio inapeananga. Akaniambia basi mimi tauliza yeye leo.
Ni kauli ambayo ilimbabaisha Mzee Kiptoo, kwani katika nidhamu za idara ya polisi hawakutakiwa kudai kupandishwa cheo.
Tukaenda kupika Ruiru, nikamwambia hey, Uhuru, usimwambie mzee ile maneno ya promotion. Akaniambia hapana, mimi nitamwambia yeye. Basi nikasema ewala.
Na kwa hakika walipofika,
Akamwambia mzee tati, akasema yes. Akamwambia kwa nini dereva hapana iko na sergeant? Alafu hapo mzee akacheka kidogo na wakamalizana hapo.
mwezi mmoja baadaye Mzee Kiptoo alipandishwa cheo.
Mat kotoben, ngokatin kityo.
Raha iliyoje kwake! Ni mzee mwenye taratibu hata anaposimulia maisha yake. Tangu wakati huo amekutana na Kenyatta mara moja tu kabla ya kuwa rais. Licha ya hayo, anatuambia kuwa anaridhika kuona kuwa kijana aliyebadilisha maisha yake miaka hiyo ya zamani sasa ni rais. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.